Hello guys, this is CJ Music, Caleb Julius, and welcome back for another video tutorial. Yeah, mimi ni Caleb Julius and yeah, leo tuko ufunguo wa F sharp. Tunaenda kuangalia this song that is done by Henrick Mruma. The song is done in the key of F sharp, the major scale of F sharp. This is your 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 and back to 1. Okay, so yeah, let's start with the introduction part.
Makofi. Nimekuja na wimbo, wimbo mpya, wimbo wangu wa moyo wa shukrani.
Okay, hebu tuangalie introduction. So inaanzia kwenye 6 6 ya F sharp, of which left hand na E flat minor 7th. Sawa, so kuna hii melody of which mimi nafanya kwa namna hiyo, lakini gitaa solo tu inapiga alafu sawa. So unaweza ukaiamua kuipiga kwa rhythm tofauti tofauti. Alafu 1, sawa, 1 ambayo ni major 7th kwenda flat 7th ambayo ni E major 9. Sawa. So sawa, so nimefanya kwenye 1 alafu ambayo ni chromatic approach, au unaweza ukaamua kufanya chromatic kutokea juu ama chini kutokana na timing. Okay, alafu tena inarudi tena. Sasa this time around nafanya sasa, hii ni pentatonic scale ya F sharp, of which tuna 5 6 1 2 3. So nafanya harmonies. Sawa, ni pentatonic scale. Sorry. So unaweza ukaifanya kwa rhythms tofauti ama pia kwa matamshi tofauti tofauti. Sawa. Yeah, ili kukava hiyo nafasi. Alafu inakuja sawa, nafanya flat 3 1 flat 7 kwenda 5 kurudi 6. So akishafanya hiyo alafu unafanya hii major scale ya, kama unafanya major scale ya A mpaka 5 1 2 3 4 5. Kama umefanya major scale ya A, then unafanya 6 7 alafu unarudi E flat. Sawa. Alafu kurudi F sharp ambao nimeanzia kwenye 6 ile E flat minor 7th. Sawa. So sawa. Have to play your intro again from the top.
Wimbo unakuwa umeanza. So progression ni 6 kwenda 4 kurudi 1 kwenda 5. Sawa. Kiachana na hizo vitu nafanya. So 6 yako ni E flat minor 7th kwenda B add 9 kurudi 1 ambayo ni F sharp major 7th kwenda 5 ambayo ni C sharp add 2, ama unaweza kufanya tu C sharp. Sawa, nitakupa varieties ya hizi chords. So 6 4 1, simply progression ni hiyo. Sawa, but mimi binafsi nafanya 6, then kabla sijaenda 4 nafanya hii ambayo ni kama nimepita 3. Sawa, kwenda 4 ambayo ni B major 7th. Sawa, sio 6, alafu na rhythm pia inachangia, alafu kurudi 1, alafu naenda 7. So 6 kurudi 1, natembea hiyo chromatic, alafu kwenda 7 7, kabla sijaenda 6 nafanya chromatic kwa approach hiyo diminish ambayo ina lead kwenda 6. So 4. So hizo chromatic zinakusaidia tu kutengeneza hiyo lugha, lakini unakuwa unatakiwa ujue target note yako, let's say ni hii. Kwa hiyo either unafanya chromatic kutokea huku ama kutokea huku kwenda sawa 7 chromatic. Hiyo ni technique tu, na unaweza usio unapiga hivyo muda wote. So yeah, hicho ni kipande cha hapo mwanzo 4,
Wimbo mpya, wimbo wangu wa moyo wa shukurani kwa yale mambo yote umenitendea, sijasahau hata moja. Inua sauti yako, sema nimekuja na
then sawa, ili waingie waimbaji, kuna hiyo sawa. So 5 6 5 6 5 kwenda 6, then 2 3 5. Hiyo ni chroma, I mean ni pentatonic scale. Sawa, alafu 6 5 1 6. So ili waingie waimbaji, so unakuwa umetokea 4
wa shukurani kwa yale mambo yote umenitendea, sijasahau hata moja.
hapo.
Inua sauti yako, sema nimekuja na
Sawa, umeniona nafanya tena hiyo. Unaweza ukawa unaitumia tu kama filler, kufill zile gaps. 1 5 6, sawa, 6 4 kwenda 5. Sasa technique nyingine ni melodies. 6 4 1 5 4 1. Sawa, hizo ni fillers tu.
So sawa, hiyo passing tushaiangalia. Ni either unaifanya diminish kwenda 6 4 then 1 au 3 3 na ile diminish kwenda 6. Sawa, hizo ni ideas tu.
Sijasahau hata moja. Ni rahisi kabisa. Inua tena sauti yako. Nimekuja wa shukurani
Sawa, kwenye 4 so unafanya zile zile, lakini this time sawa, hii ni pentatonic scale ya F sharp.
kwa yale mambo yote umenitendea, sijasahau hata moja.
So ni rahisi.
Haya sasa, inua sauti yako, sema asante. Sema tena asante.
So unaweza ukawa unaenda hiyo 3, asante Bwana. Unaweza ukafanya B flat dominant seventh, asante. Sasa kuna arpeggios. Sawa. Sawa, hizo ni ideas. Hebu tuende kipande kingine hapo mbele. Okay, kuna kitu anafanya. So 1
Wale waliotendewa mambo makubwa, asante.
hapo 4, so wanarudia tu ile ambayo ni kama ya kwenye intro.
So
Inakuwa 6
Wale waliotendewa mambo makubwa, asante.
4. Actually the song goes hivyo mpaka kuna kipande cha pili ambacho kinakwenda hivi.
Vyote nilivyo navyo ulivyonipea, umenipendelea.
So ni 6 4 kurudi 1.
Afya hii, neema hii, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote nilichokifanya, ila
Sawa, so the same progression, 6 kwenda 4 kurudi 1. Sasa unaweza ukaenda 7 ama 5. Hizo ni zile, ni ile ile idea. Unaweza ukafanya. So hizo ni drop twos. So F sharp 3. So nafanya drop 2 ya kwenda 7. Vyote nilivyo navyo ulivyonipea umenipende afya hii. 3 4 umenipendelea vyote nilivyo navyo, flat 6 6 umeni. Sawa, chromatic na vitu kama hivyo. Sawa.
uhai huu, pumzi hii,
So
kanisa twende. Umenipendelea. Afya hii, neema, umenipendelea. Sijivuni kwa chochote, sijivuni kwa chochote. Aya,
sawa.
uhai huu,
So, kuna idea za kupandisha mziki kama ulivyoona nilivyokuwa hapo nimefanya. So progression ni 6 4 1 then 5. Nikitaka kupandisha 4 naweza kwenda 1 over 5. Sawa, nimepita 3 6, but nimetoka 4 nikaenda 1 over 5. 1 yangu ni hii over 5. Alafu nikaenda 3 major au dominant, B flat major au dominant. Dominant maana yake una flat 7 ya B flat. Hiyo ni kwenda 4. Sawa, hizo ni ideas tu.
Sijivuni kwa chochote sasa.
Tunapandisha. Umeona hapo nimepa 1 over 5 na, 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 flat 6 ile diminish kwenda, of which diminish unaweza ukaitumia pia over 3 kwenda 6 au sawa. Sasa hizo zingine ni ideas tu. Ile I mean ile 3 ambayo ni dominant nafanya tu. Unaweza kuwa unaimba melodies and stuff like that. So God bless guys. I hope kuna vitu vingi umejifunza kwenye tutorial hii. Yeah, cha muhimu ni kujifunza ideas of how to approach certain progressions nje tu na kupiga wimbo huu. So I hope kuna vitu umejifunza. Don't forget to subscribe this channel. I'll see you guys kwenye the coming sessions through CJ Music. We are back again. God bless you.